إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه وبركاته ورحمته عليهم وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kumaliza na kuwa tuko mwisho katika mwaka wetu wa Kiislamu wa 1442, na tukitarajia inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa uhai na afya njema ili kuweza kuingia na kuanza mwaka mpya wa 1443 Hijria. Ndugu zangu, kwa hakika leo nimependa kuzungumza kuhusu suala hili, suala la kumalizika kwa mwaka wa 1442 Hijiria na kuanza upya kwa mwaka mwingine. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuingie katika mwaka mpya tukiwa na afya njema, tukiwa na takwa, tukiwa na kila mazuri, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe katika yote tuliyoyafanya katika mwaka uliopita, kwa kujua au kwa kutojua, kwa kusudi au kwa bahati mbaya, kwa siri au kwa dhahir. Allah atusamehe dhambi zetu zilizopita na atujalie takwa na imani katika mwaka unaoanza. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika, hawatoridhia Mayahudi na Manaswara kwa maana ya Wakristo mpaka watahakikisha kwamba sisi tunaingia katika mila zao, tunafuata desturi na mambo yao. Hawatofurahi kutuona kwamba tupo katika mila zetu na desturi zetu za Kiislamu. Ndiyo maana ya kwamba utaona mwaka mpya huu wa kizungu unapokuwa unamalizika, Waislamu wengi utawakuta wanashughulika na jambo hili, wenye kupiga mizinga, wenye kuwasha baruti, wenye kutoka na familia zao, wenye kufanya mambo mengi. Huku kote ni kufuata mila za watu. Lakini sisi kama Waislamu tuna maelekezo ambayo tumeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baruti zetu sisi Waislamu, mizinga yetu sisi Waislamu ni dua. Hili ndiyo jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa alifahamu. Kwa kuwa tumemaliza mwaka uliokwisha, ni wajibu wetu kama Waislamu, jambo la kwanza kukaa chini na kutafakari, kama ambavyo ametuambia sahaba wetu mtukufu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ametuambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kila mmoja katika sisi tunapaswa kukaa chini na kuona katika mwaka uliopita ni yapi mema tuliyafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni yapi mazuri tuliyafanya kwa ajili ya wenzetu katika ardhi hii tunayoishi, na ni yapi mabaya ambayo tumeyafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni yapi mabaya ambayo tumewafanyia wenzetu. Kisha tuanze mwaka mpya kwa kubadilika. Pale tulipokosea tujirekebishe. Kama tulikuwa tumeacha swala, basi tuhakikisha hatuachi tena. Kama tuliacha kufunga, tuanze tukiwa hatuachi tena. Tuanze mwaka mpya tukiwa tunajiwekea malengo ya kwamba mwaka huu mpya utakaoingia, mimi nilikuwa siswali sunna, sasa nitaanza. Nilikuwa mimi sifungi sunna, sasa nitaanza. Nilikuwa mimi sitoi sadaka, sasa nitaanza. Nilikuwa mimi si mtoaji zaka, sasa nitaanza, na mfano wa hayo. Na hivi ndivyo Muislamu ambavyo anatakiwa awe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da mauti, mtu mwerevu ni yule ambaye anaipima nafsi yake, anaihesabu nafsi yake, anaichukua nafsi yake, Akajiandaa, akaiandaa nafsi yake katika kuyafanya mema ambayo atakwenda kukutana nayo baada ya mauti yake. Na mtu mjinga ni yule ambaye anaiendekeza nafsi yake akayafanya yale ambayo yanafuatwa na matamanio yake, akasahau kwamba kuna kufa. Kwa hivyo kama sisi tumemaliza mwaka mpya kwa salama, tunapaswa kama Waislamu tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuombe dua nyingi za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutufikisha salama katika mwaka wetu mpya, na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu ambayo tuliyafanya katika mwaka uliopita. Hapa ndipo tutakuwa sisi tumetimiza wajibu wetu kama Waislamu. Sisi tuna tabia za kuiga, kuona kwamba kwa kuwa wenzetu wao wanatumiana maua, wanatumiana message, wanatumiana vitu vya namna hii, tukaona kwamba huo ndio Uislamu. Hapana ndugu zangu, hebu tukae tufikirie pale tunapotengenezewa picha za Ijumaa Mubarak, Ramadhani Mubarak, Shahrullah Mubarak, na mfano wa hayo. Hawa watu si kwamba wao wanatengeneza eti kwa kuwa wao wanataka wapate thawabu au watengeneza kwamba hivi ni vitu vizuri katika Uislamu. Hapana ndugu zangu, hii ni biashara ya watu wenye mitandao, ya watu wenye internet, ya watu wenye kampuni za simu. Wanawatafuta madizaina wakawaweka katika maofisi maalum ili wapate kuchora picha nzuri, halafu wakuandikie bismillahi, wakuandikie Ramadhani Karim, wakuandikie Ijumaa Mubarak, wakuandikie Shahrullah Muharram, wakuandikie maneno kama haya. Na wewe kwa akili yako utaona hili ni jambo zuri kulifanya. Ikifika Ijumaa, kila siku tumekazana kutumiana. Hebu tujiulize, kila siku kuna design mpya ya Swabal Khairi ambazo watu wanatumiana. Hii si Uislamu, bali hii ni biashara. Unawanufaisha watu wa simu, unawanufaisha watu wa internet. Tuacheni hizi tabia. Ukiamka mpigie mwenzako simu au mtumie ujumbe, msalimie, muombee dua. Huu ndio Uislamu. Lakini Uislamu si kuchukua vipicha tukatumiana tukaona kwamba sisi ndio tumetimiza malengo ya Uislamu wetu. Hivi sivyo ndugu zangu katika imani. Tukiwa sisi tunaingia katika mwaka mpya ambapo tunatarajia kuanza mwezi huu wa Muharram, twatakiwa tufahamu ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia afdhalu siyami baada Ramadhani shahrullahu almuharram, bora ya saumu ambayo ina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu kufunga baada ya saumu ya Ramadhani ni saumu ambayo mtu ataifunga katika kipindi hiki cha mwezi huu ambao unaingia wa Muharram. Ndugu zangu, mwezi wa Muharram ni moja kati ya miezi minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza akatuambia tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hii mitukufu, kwa maana tusiache kufanya mambo mema na tuache kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo tujipinde kuhakikisha kwamba katika huu mwaka unaoanza, huu mwezi unaoanza ambao ni mwezi wa Muharram, tunajipinda katika kufunga. Ikiwa Muislamu umeshindwa, basi jitahidi angalau ufunge Ashura, kwamba una namna tatu. Unaweza ukafunga siku moja ya mwezi 10, au ukafunga 9 na 10, au ukafunga 10 na 11, au ukazifunga zote tatu. Hii ndiyo sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliipendekeza baada ya kuwa yeye amefunga, akataka kujitofautisha na Mayahudi, akasema mimi inshallah nikiwa hai mwakani mimi nitafunga siku kabla au siku baada, ili nijitofautishe na Mayahudi. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa Waislamu. Katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa Mtume akitufundisha kujitofautisha na wenzetu katika kila namna. Kwa hivyo twatakiwa Waislamu tuwe na mila na desturi yetu. Na ndugu zangu katika imani, kwa bahati mbaya sana Waislamu hatujui mwaka wetu, hatuijui miezi yetu, hatuzijui siku zetu, hatujui chochote chetu. Sisi ni Waislamu tu, tunaona kwamba Uislamu ni kuswali. Hapana ndugu zangu, laisal birru an tuwalli wujuhakum qibla al-mashriq. Mwenyezi Mungu anatuthibitishia hili. Si Uislamu peke yake sisi kuswali kuelekea kibla. Ni lazima Muislamu ujue mwaka wako uko katika mwaka gani, ni lazima ujue mwezi wako. Waislamu kwa bahati mbaya hatufahamu mwaka wa Kiislamu isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani tu. Hapo ndipo tutaujua mwaka, na alafu tukishamaliza Ramadhani Muislamu hajui lolote mpaka Ramadhani ijayo.
Na wengine kwa bahati nzuri au mbaya wataujua mwezi wa Kiislamu katika mfungo sita kwa kuwa wao ni wasomaji wa maulidi. Lakini baada ya hapo Waislamu, hata ukimuuliza Muislamu leo ni tarehe ngapi ya Kiislamu hajui, leo ni mwezi ngapi hajui, huu ni mwaka gani hajui. Ndugu zangu katika imani, ni lazima Waislamu tubadilike, tujitambue na tujue kwamba Uislamu ni dini kamili ambayo ina kila kitu chake. Uislamu ni dini imetimia, ina kitabu chake, ina sunna zake, ina mwaka wake, ina miezi yake, ina kila kitu chake. Na dini ya Kiislamu ndiyo dini peke yake ambayo ina fikhi. Fikhi ndio inakuelezea maisha yako wewe, ukajua usafi wako, ukajua linalofaa na lisilofaa, ukajua kinachowezekana na kisichowezekana, ukajua mambo yote haya, ambapo wenzetu baadhi hawana vitu hivi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika mwaka uliopita mabaya yote tuliyoyafanya atusamehe, tuliyoyafanya mchana ama usiku Allah tusamehe, tuliyoyafanya kwa siri ama kwa dhahiri Allah tusamehe, tuliyoyafanya kwa kusudi au kwa bahati mbaya namuomba Allah tusamehe. Allah, nakuomba utupe mwisho mwema, na kuomba Allah utupe afya njema. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, usituondoe katika ardhi hii ya dunia isipokuwa umeturidhia, na ukitutia katika makaburi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, siku tukitiwa makaburini, basi tukunjulie makaburi yetu, yafanye makaburi yetu kuwa ni rodha min riyadhil janna. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwaka mpya unaoingia ujalie mwaka wa kheri, mwaka wa baraka, mwaka wa afya, mwaka wa takwa, mwaka wa kila mazuri. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe imani zaidi katika mwaka ujao, utupe vitendo bora zaidi katika mwaka ujao, utupe elimu zaidi katika mwaka ujao, utupe kila jambo la zaidi katika mwaka ujao, utupe kheri nyingi na utuepushe na kila shari. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba tuepushie maradhi katika mwaka ujao, jalie ifunguke misikiti mitukufu, watu waende wakafanya ibada za hija na umra. Na kuomba Allah iondoe korona katika maisha yetu, na kuomba Allah wape busara viongozi wetu, na kuomba Allah zipe amani nchi zetu, na kuomba Allah warehemu wazazi wetu waliokuwa hai wape afya njema, na waliokufa, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala warehemu, wasamehe, waongezee mema yao na uwaondoshee kila baya ambalo watakuwa wamelifanya, wakunjulie makaburi yao. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.